Lights, camera, action!
Kwa mara nyingine tena Mwenyezi Mungu ameweza kujalia jamani, tunakutana hapa ndani ya Bongo Movies Show. Karibu sana kama unajiunga nasi, hiki ndio kipindi pekee chenye lengo la kuhakikisha kinainua na kinaendeleza maisha ya wasanii, lakini na tasnia sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo kuliendesha hili gurudumu, mimi ni co-steering Celine Victor kama kawaida, lakini niko na ma-co-steering wenzangu Helen Kibaja pamoja na Hagai Kifumu. Nachukua break kidogo tu, alafu tunarudi sasa kukuashia moto kama tulivyoanza na movie review.
Lights, camera, action!
Karibu katika segment yetu ya movie review, kwa sababu hapa ndugu yangu ndo unaelewa uchambuzi yakinifu wa filamu husika ambao tunakuwa nayo kwenye dawati letu la Bongo Movies. Na leo kama kawaida niko na makamanda wenzangu ma co-steering ambao wao sasa ndo wanatuchambulia. Yes, unajua mimi moderator tu. Helen, hebu tuambie leo kuna movie gani mmetuletea?
Yes. Leo mezani tuko na God's Kingdom.
God's Kingdom.
Yep. Yes. God's Kingdom ni movie kutoka production ya Born Again Production.
Ya miamba.
Yeah, yes, kabisa yani.
Ehe.
Hii movie tumeicheki iko poa. Nikianza ni kuitazama mwanzo mwisho. Nimekaa naitazama sina cha kukosoa. Kusema le la haki, sina cha kukosoa, nimekosa kabisa. Nikiangalia light iko fresh.
Kabisa.
Yaani mwanzo mwisho, usiku ni usiku, mchana ni mchana, inaonekana live.
Labda utuambie kidogo maudhui ya hii filamu.
Maudhui imekaa kidini, the way watu ambavyo wana yani usawa katika masuala yetu ya nyumba tunazoabudu kama makanisani haswa haswa ndio imegusia kwamba mwenye pesa asiyekuwa na pesa wote tunamuomba Mungu mmoja. Yeah.
Okay. Labda kuna maswala, unaona hapa kuna simu mbalimbali, naona mapepo yanakishikwa kidogo na mchungaji unashtuka vipi?
Yaani ndio maana bado nasema sina cha kukosoa.
Ila
Walocheza hii movie wamevaa uhusika uhalisia. Kanisa tumeonyeshwa. Of course sio lazima tuonyeshwe ile kanisa jengo. Sasa hivi kanisa hata mkusanyiko wa watu iko vizuri kabisa, yani iko vizuri.
Na ndo maana
Waumini yani huoni kama waumini wana act, unaona kabisa waumini wako kanisani wanafuatilia sala na nani. Tunaona shoti ya kwanza wakati anaenda kumpokea mtoto wa Pastor Michael, alikusanyika na wale sasa matajiri. Wale matajiri ambao ndo kanisa wanasema wao ndo wanaliongoza. Wakati anawapa mikono, kwa sisi watazamaji tulikuwa tunaonyeshwa action fulani, wanatetemeka wanatetemeka, lakini wao walikuwa kwa kawaida. Sasa sijui zile effects walikuwa wao hawazioni, ni kwa mtu binafsi au tu ilikuwaje? Yani bado hapo ndo swali dogo sana, kwa sababu kwa kawaida ya kawaida hauwezi kumsalimia mtu anatetemeka afu unachukulia poa tu kwamba unaendelea na shughuli nyingine.
Yes.
Hiyo sio kitu cha kawaida.
Kuna hali kama ya pale airport. Hali ya pale airport kwa wale kutingishika, wao ndio ilibidi wachanganyikiwe na kuondoka. Kwa hiyo ndio maana hatukuweka effect labda za gagang sijui nini. No. Attention yetu sisi haikuwa kwa mtazamaji kwamba aone kuna mtikisiko, lakini attention yetu sisi ilikuwa ni actor aone kwamba kuna mtikisiko aondoke. Baba yangu mimi hakushangaa sana, maana anaishi na mimi, anajua nguvu zilizopo ndani yangu, ananielewa vizuri, na kile sio kitu cha kushangaza kwake. Lakini pia kwa house girl pia hatukutaka kuonyesha wanaomzunguka kama wamekiona kile kitu, lakini tulitaka tumuonyeshe mtazamaji kwamba amekiona kile kitu. Hatukutaka kidraw attention na kuweka effect kubwa za kusema kwa hapa ndio ameshtuka, no. Lakini tulitaka tuonyeshe facial expression ya yule dada kwamba kuna kitu cha tofauti kimemgusa ndani yake. Kwa hatukutaka ile ya wap, no. Tulitaka tu ile ya hisia tu kwamba katika mguso huu kuna kitu cha tofauti kimeingia ndani yake.
Nimeshapata majibu kutoka kwa muhusika kuhusu zile short na vitu vyote ulivyokuwa unajiuliza. Sasa hebu nimgeukie mchambuzi mwenzangu yakinifu Bwana Hagai. Hebu tuambie kwa upande wako, hii God's Kingdom wewe una yapi ambayo unaweza kutushare na sisi?
Ni movie ambayo yani unaweza ukakaa Ukaangalia pamoja na familia yako, yani haina ile haja ya kumwambia mtoto nenda kalale sijui na nini, unajua ni movie ambayo mnaonana wote, mnakaa na mnaangalia afu na mnapokea somo somo kweli yani.
Yeah. Okay.
So mimi niwape big up sana kwa hilo, yani ndio yangu tu.
Jamani, yes, movie review ya leo ndio hiyo God's Kingdom kutoka kwake Pastor Miamba. Mazuri mengi kama unataka kuyaona, nadhani kidogo hapo umepata kamshawasha. Basi kapate nakala yako halisi upate kujionea maudhui mazuri, filamu nzuri, na kama ulivyoambiwa inaangaliwa na rika zote. Kwa familia ndo wakati wenu.
Lights, camera, action!
Katika kamera yetu leo kwa bahati nzuri tuko na BASATA, yani Baraza la Sanaa la Taifa. Najua una maswali mengi ambayo unataka kufahamu. Kwa bahati nzuri na furaha iliyoje, tumetembelewa na wadau wakuu sana kutoka hicho kitengo nilichokitaja BASATA. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Okay, hebu jitambulishe kwanza kwa wadau wetu, wewe ni nani, alafu utueleze sasa kinagaubaga BASATA mnasaidia vipi kuinua tasnia ya sanaa nchini Tanzania?
Kwa jina naitwa Godfrey Lebejo Mngereza, ni kaimu katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa, takribani kwa tangu astaafu aliyepita. Kwa hiyo mimi sasa hivi na kaimu hii nafasi. Baraza kwa ujumla wake ni chombo ambacho kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria za nchi, sheria namba 23 ya mwaka 1984, baada ya mabaraza mawili kuunganishwa, Baraza la Sanaa la Taifa alafu na Baraza la Muziki, ambayo hizo sheria zote zilikuwa za mwaka 1974. Kwa hiyo mwaka 1984 ndiyo ikazaliwa Baraza la Sanaa la Taifa. Baraza la Sanaa la Taifa lina majukumu yake kisheria. Kwanza ni kushughulikia maendeleo yote ya sanaa ya Tanzania na wasanii. Alafu vile vile kufufua na kuendeleza sanaa ikiwepo sanaa za jadi, wanaita folklore expressions. Kwa hiyo ni jukumu mojawapo, lakini majukumu mengine ya baraza ni pamoja na kuishauri serikali katika maendeleo yote ya sanaa Tanzania, na swala lingine la kufanya utafiti katika tasnia ya sanaa ili kuweza kuleta maendeleo, ambapo utafiti ni swala la msingi sana. Lakini vile vile baraza limepewa majukumu kisheria la kutengeneza kanuni ambazo za usajili ya watu wote, wasanii, wadau wote wenye mapenzi mema ya kuingia kwenye tasnia ya sanaa ili kuweza kuleta maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa ufupi hilo ndilo Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini tunaona swali, ulikuja na swali kwamba baraza linasaidiaje wasanii? Hususan nadhani umejikita sana kuangalia wasanii wa filamu, wale wanaojishughulisha na swala la filamu. Moja, katika kimsingi nimesema kwamba baraza limepewa jukumu kisheria la kuweza kufanya usajili, lakini si usajili tu, na kuweza kuangalia mafunzo, swala zima la mafunzo. Kwa hiyo moja, swala la usajili. Kwa hiyo wadau wa wasanii na wale wote wanaojikita katika tasnia ya filamu, moja, lazima wawe rasmi. Kwa hiyo urasmi unakujaje sasa? Kuweza kufanya kazi kwa taratibu na kuzingatia kanuni na sheria za nchi ambazo sasa baraza limepewa kisheria. Sasa moja tu katika tunasaidia vipi? Moja ni swala la usajili wa wasanii wote kwa ujumla wake, wakiwemo wale ambao wanafanya kazi katika tasnia ya filamu. Lakini pili, tunaendesha mafunzo. Mafunzo haya ambayo yanasaidia wasanii waweze kufanya kazi zao kwa weledi. Tunajaribu kujenga weledi. Na katika shughuli zetu pamoja mafunzo tunashirikiana na wadau mbalimbali. Mwaka uliopita tu, mwaka 2013, tuliendesha mafunzo ya mambo ya utawala katika management, katika swala la sanaa, kwamba moja, wasanii wanatakiwa wawe na masuala ya utawala. Lakini vile vile ambalo baraza limefanya katika kuendeleza tasnia ya filamu pamoja na tasnia zingine, lakini baraza kwa kushirikiana na wasanii wenyewe walikuja na mawazo ambayo yatakuwa yanaleta tija katika tasnia ya filamu, yakaanzishwa Mashirikisho. Kwa hiyo kwa ufupi tu ndicho tunachofanya Baraza la Sanaa la Taifa katika tasnia ya filamu Tanzania.
Asante sana. Jamani, mimi sina hata la ziada, amejibu kila kitu. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu mchango wao kwa ujumla kupitia Bongo Movies Red Carpet, umeufahamu. Na kwako msanii ushapewa wito, una nafasi ya kwenda kushirikiana nao na kutoa ushauri ili tuboreshe tasnia yetu. Tunangoja nini? Nashukuru sana, karibu tena siku nyingine, na sisi ni wenyeji wako na wewe ni mwenyeji wetu, basi karibu tuweze kupeana mambo mbalimbali ili kuhakikisha kwa pamoja tunaikuza hii sanaa yetu.
Asante sana na mnakaribishwa tu. Wadau, unaposema wadau, nimeshasema kwamba milango ya baraza ipo ili tuweze kupata michango mbalimbali, tupate criticism, kwa sababu criticism ndiyo itatujenga, ambayo criticism itakuwa research based.
Yes. Yes. Basi nakushukuru sana, karibu tena.
Asante sana. Asante.
Lights, camera, action!
Mdau wetu wa Bongo Movies Show leo katika kipengele chetu cha shukrani bado tupo mitaa ya Kinondoni Shamba, ambapo Bongo Movies Show kushirikiana na wasanii wa Jakaya Theatre tuliungana na wananchi wa eneo hilo kufanya usafi. Na kama ulibahatika kutazama kipindi chetu wiki iliyopita, bila shaka uliona zoezi zima lilivyoenda mpaka eneo likawa safi kabisa. Sasa basi viongozi wa eneo hili wakiongozwa na mwenyekiti wao waliona ni jambo jema na la busara, hivyo na wao wakaamua kuhamasisha wananchi wao kuendeleza jambo hili. Huyu hapa ni mwenyekiti wa Kinondoni Shamba akihamasisha.
Ndugu wananchi wa Kinondoni Shamba, tupo kwa ajili ya hamasa, kwa ajili ya zoezi la usafi. Naomba wananchi wajitokeze, wazingatie swala la usafi, kwa sababu swala la usafi ni jambo la msingi sana kwa afya zetu. Tujitokeze, tuwe wasafi, tuwe tunafagia kwenye maeneo yetu, tutunze mazingira. Vile vile takataka zetu tunapofagia basi ziwe kwenye mazingira mazuri, kwenye mifuko, ili zisikere watu. Kwa hiyo naomba tuwe pamoja sana kujitokeza kwenye swala la mazingira. Tufagie maeneo yetu, takataka zetu zihifadhiwe kwenye vyombo vya kiusalama kabisa, ili isiwe kero kwa watu wengine. Kwa hiyo naomba tujitokeze majirani kwa ajili ya kufagia, tuhakikishe mambo yanakwenda vizuri.
Baada ya hapo diwani pia alikamata kipaza sauti naye akatoa hamasisho la nguvu.
Ndugu wakazi wa kata ya Kinondoni, mtaa wa Kinondoni Shamba, mnahamasishwa kusafisha mazingira. Kwa pamoja na kundi la Jakaya wamekuja kuhamasisha usafi wa mazingira mtaa huu wa Kinondoni Shamba. Ndugu wakazi wa kata hii, ninaomba kujitokeza katika kusafisha mazingira kwa sababu mazingira yanamhusu kila mmoja. Hivyo basi tujitokeze, tushirikiane na kundi hili, na baada ya usafi huu tuendeleze mazingira yetu yaendelee kuwa masafi.
Woman wa Wanawake Live Bi Joyce Kiria hata yeye alijitoa katika kushiriki zoezi zima hili la kufanya usafi mitaa hiyo ya Kinondoni Shamba, lakini pia katika kumalizia malizia tu mchakato huo wa uhamasishaji, naye alitoa neno kidogo kama kupigilia mstari.
Jamani, wadau wote, wasanii, viongozi, wananchi wa eneo hili, jamani, Tanzania bila uchafu inawezekana. Asanteni sana.
Lights, camera, action!
Karibu katika Endutunyo, yani kisigino. Lengo kubwa la hapa siku zote ni kujua maisha upande wa pili wa msanii au mdau wako wa sanaa, au sio? Kwa hiyo kile chochote ambacho unajiuliza inaweza ikawa hivi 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 nje ya sanaa, basi hapa ndo nyumbani kwake, hapa ndo mahala pake na jibu unalipata. Na leo sasa, leo nakusurprise. Najua ukiona utashtuka. Kaa stand by, shika moyo wako, lakini usianguke, tulia tu. Aliyekuwepo leo ndani utamjua zaidi, au sio? Karibu sana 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 katika studio zetu. Niko na kijana mtanashati, kijana handsome, kijana mfanano.
Asante, nashukuru.
Najua huko unashtuka unataka kujua ni nani. Sio mbaya, mimi nafahamu kwa jina la Lutwaza. Lutwaza, karibu sana katika studio za Bongo Movies.
Asante, nashukuru sana.
Hebu kwanza ujitambulishe kwa wasiokufahamu. Najua watu wana maswali, watu washaanza kuweka majina yao, nini ndio yeye, imekuwaje? Hebu tuambie.
Mimi naitwa Philemon Lutwaza, ndio jina langu, ila kwa jina ambalo limevuma ni Uncle D.
Au
Yeah. Au Uncle Dilo hilo.
Kuna nyingine bwana, kuna watu huko washaanza kufananisha ndo yeye ndo yeye.
Hapana, mimi jina ambalo ni Philemon Lutwaza, Uncle D, lakini pia kuna wengine wanafahamu sana kwa Lutwaza. Yaani majina hayo mawili ndio yananitambulisha kwa kiwango kikubwa sana.
Lakini wengi wanaokutizama sasa hivi wanakufananisha na marehemu Kanumba RIP. Hebu tuambie wewe, huo mfanano hujaambiwa kama unafanana naye?
Ni kitu ambacho kipo, watu wananiambia kwamba nafanana naye, lakini mara nyingi sana huwaga anayekuona ndio anaweza kusema sawa, anafanana naye ama hafanani naye. Kwa hiyo ipo hiyo.
Unajisikiaje wewe kufananishwa na marehemu Kanumba, msanii aliyekuwa mkubwa enzi hizo?
Kiukweli najisikia furaha, kwa sababu siwezi kusema kwamba najisikia vibaya. Ya, niseme hivyo, sijisikii vibaya, najisikia furaha.
Kama angekuwepo unafikiri nini kingefanyika kati yenu nyinyi wawili? Ulikuwa na ndoto za kufanya naye kazi labda?
Ya, ndoto zipo. Na nini kingekuwepo au nini kingetokea? Mimi naamini labda hapo hapo kingejulikana. Yaani nini kingetokea, siwezi kusema kipi kingetokea au nini, lakini mimi naamini hapo hapo kingetokea ambacho.
Okay.
Yeah.
Mama marehemu hivi karibuni ametangaza kufanya filamu ya kumwenzi mwanae. Vipi, hujalamba shavu?
Naomba kitu kimoja kwamba nimeisikia, lakini siwezi sana kuzungumzia upande huo wa pili wa mama. Kwa hiyo siko tayari sana kuongelea upande wa pili, ila ni kweli kama hivyo ni kitu ambacho alitangaza, ila
Family life tuseme basi. Haya, tuachane nayo, naona mood imepotea kabisa. RIP kokote aliko, tulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi. Haya, turudi sasa kwenye filamu. Hebu tuambie sasa Kanumba, Kanumba tu, Uncle D na kila kitu, majina yote unayoitwa. Hebu tuambie historia yako kwenye sanaa. Ulikuwepo kabla ama umekuja baada?
Nashukuru sana. Nimelipenda sana swali lako. Ni kitu ambacho inabidi niwaambie watu wajue. Kwenye sanaa mimi nimeanza kuanzia mwaka 2000, 2000, 2001 ndio nipo. Na 2000, 2001 nipo rasmi ndani ya kundi. Yaani sio kwamba nilikuwa nyumbani, rasmi ndani ya kundi. Fukuto Professional Arts ambayo baadaye kaja kabadilika ikaitwa Tuesday Entertainment. Ndio kundi ambalo mimi limenilea.
Kwenye jumba la dhahabu.
Yeah, walifanya jumba la dhahabu. Kipindi hicho wanafanya mchezo unaitwa Rangi ya Chungwa. Yeah. Ndio miaka ile ambayo mimi nipo ndani ya kundi. Kwa ni muda mrefu sana. Kwa hiyo nimeanza muda mrefu sana ya uigizaji.
Si ulikuwa mdogo sana.
Ni kweli nilianza nikiwa mdogo. Kwa hiyo sio mgeni kwenye hii tasnia yetu. Ndio imenilea. Yaani kuanzia miaka hiyo 2000 mpaka leo hii nacheza humu ndani.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sijaanza juzi kusema kwamba nimetokea muda, ni muda mrefu.
Ila kuvuma ile sasa.
Baada ya kufanya After Death.
Okay. Hebu tuambie sasa, mafanikio gani umeyapata toka enzi hizo ulizoanza sanaa mpaka sasa hivi? Na kuna kazi ngapi umeshacheza so far?
Mafanikio niliyoyapata, unajua nikisema mafanikio makubwa niliyoyapata ni kufahamiana na watu. Unajua napata ushauri. Kwa hiyo kadri unapokuwa na watu wengi unakuwa unapata ushauri tofauti tofauti, mzuri, mbaya. Kwa hiyo hicho ndio napenda kujivunia. Jamii kufahamu nini ninachokifanya,
Okay.
kuelimisha, yani kutoa kile ambacho jamii itajifunza kutumia mimi kama kioo. Yaani mimi kuwa wao kujiona kutumia mimi. Kwa hiyo hicho ndio kitu najivunia sana.
Kuna challenge zozote umekutana nazo?
Zipo, lakini mimi mara nyingi sana huwa namtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila jambo nakuwa nafanya. Yaani Mwenyezi Mungu ndo anakuwa mbele yangu, kwa hiyo na sitakiwa mbele yangu, naamini kila kibaya kilichokuwa mbele huwa kinapotea. Kwa hiyo challenges zipo, lakini Mwenyezi Mungu pale ninapokumbana nazo napiga goti na Mungu Mwenyezi Mungu.
Oh.
Hilo ndio kikubwa sana.
Hebu kidogo nikukumbushie kwenye kipande cha hiyo Uncle D ambayo mimi nimekuona, nimeona umewapiga kweli wale watoto.
Kila siku, kila siku. Kwa nini mnakuwa mnanisumbua? Kwa nini mnakuwa mshikinielewa? Kwa nini mnakuwa sasa mnanisumbua akili? Kwa nini mnakuwa mnasumbua akili yangu? Nitawanyoosha safari hii. Mimi sio mtu wa kuchezea chezea ovyo. Kwa nini? Kwa nini mnasumbua? Kwa nini mnasumbua akili yangu?
Nitawatandika na nitakuwa nawatandika hivyo mpaka mnyooke nyinyi. Masho namna hiyo.
Umechapa kiukweli, nilikaa na mtu anasema, "Hey, huyo Uncle D mbona anachapa kweli?"
Malezi, unajua kitu kimoja, hata kama mmezaliwa, kwa sababu kwenye After Death nimesema kama mdogo wa marehemu Steven Kanumba. Sasa Jennifer na Patrick walikuwa wanalelewa mwanzo na marehemu Steven Kanumba. Kwa hiyo hata kama ni mdogo wake, lakini unapokuja kuingia kulea, malezi yatabadilika. Yaani hamwezi kuwa sawa. Sasa watoto wakataka kuchoka kama tulikuwa tunamfanyia hivi Uncle JJ, kwa hiyo na Uncle D tumfanyie hivi, lakini mimi nikawa mkali, nikawa natandika.
Oh.
Na mtoto yake fimbo ili anyooke.
Huo ndo mtazamo wako wewe. Sasa kabla hatujamaliza, umetuambia hapo nyuma kidogo unaimba. Hebu tuimbie kidogo basi. Na si mbaya, na marehemu naye alikuwa anaimba ukizingatia. Kwa hiyo kama ukituimbia hata kama nyimbo zake pia tutashukuru.
Okay. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbinguni na nchini zake. Asiuache mguu wangu usogezwe.
Yaani kiukweli hapo kwenye kuimba afanyie mazoezi kidogo. Lakini labda tukuletee gitaa nini na hisi itaboost au
Huku na sawa.
kama marehemu. Lakini kiukweli unafanya naye kila kitu kuanzia mavazi. Mimi nakuangalia juu mpaka chini namuona marehemu huyo hapa. Nywele hiyo kucheka, hebu angalia. Ha? Hivi vitu nini, ornaments hizi, sijui chain nini. Kiukweli unafanya naye kila kitu. Kwa hiyo mimi naweza kukushauri uitumie hiyo kama fursa. Wanasema of course pengo halitazibika, lakini pale inapotokea basi wewe kidogo umekuwa kwenye mwanya mwanya, unaweza ukaliziba ile pengo. Sisi tunaamini hivyo. Ukifanya kazi tunafika, au sio?
Pia nashukuru sana Bongo Movies pia kuweza.
Kupa hii nafasi ya kuwa mtu wa pili kwenye Endutunyo.
Yeah, nashukuru sana kwa hilo. Asanteni.
Asante na wewe, karibu tena, hapa ni nyumbani. Anytime feel free.
Asante.
Asante. Lakini ufanyie kazi inshallah.
Asante.
Karibu tena. Mtazamaji, kama nilivyokuambia kwenye Endutunyo unajua upande wa pili. Vitu vingi ulikuwa unajiuliza, Kanumba tu tunasikia. Kuna watu wengi mmesikia, lakini leo kupitia Bongo Movies kwa mara ya kwanza mmemuona na amewaeleza vile ambavyo vingi mlikuwa mnajiuliza na mmeprove kwa vitu anavyovifanya. Kwa hiyo ni neema kwa Bongo Movies kurudi na kuonyesha. Usiondoke, tunarudi na top 5 na mambo mengine mazuri zaidi.
Lights, camera, action!
Sasa tuko katika kipengele chetu cha top 5 ama movie tano kali. Kigezo ni kuwa filamu gani inaongoza kwa kukodishwa, ama mnaipenda sana huko mtaani, ama Inaongoza kwa mauzo katika soko letu la filamu nchini Tanzania. Kwetu inakuja mezani na sisi tunaichambua, tunaileta kwako bila shaka. Mwisho wa siku tunakupa nafasi wewe mtazamaji wetu wa kutuambia ipi kali kwako kuanzia namba 1 mpaka 5. Tayari ndani ya studio kama unavyoona makostering wangu wameshajikoki vilivyo. Usione wametulia hawana makava nini, lakini kichwani zina rotate hizo top 5 vibaya sana. Kulia kwangu yuko Helen Baja na kushoto kwangu Haga Boy, Hagai Kifumu. Hao ndo wachambuzi yakinifu ambao ndani ya humu wanasababisha vilivyo kwenye red carpet ya Bongo Movies. Helen, hebu tuambie.
Mwezi huu bado tuna zile listi 5 ambazo tulizitoa wiki iliyopita, ambayo kwa haraka haraka tu nitazitaja, lakini si kwamba ndo mpangilio, nazimention tu. Naleta kwako Danija. Danija yuko JB na
Kiru Diana Kimaro.
Diana Kimaro, yuko JB na Diana Kimaro, wamecheza vizuri. Kwa ufupi tu ni masuala ya ndoa. Mume umeoa, lakini unatoka nje una danki danki, mwisho wa siku lakini unagundua kwamba mke wako ni kila kitu. Yep. Movie ya pili ambayo nayo kichwani nitaitaja ni Crazy Desire. Humu ndani yupo Deli, yuko na Jacqueline Wolper. Wamefanya vizuri sana sana humu ndani.
Hebu kamatia hapo hapo kwenye Crazy Desire na Danija tayari ushatuorodheshea.
Yeah. Yeah.
Hebu tumgeukie Haga Boy. Tuambie Hagai.
Yeah, kama kaa.
Ni aje? Hebu wewe kwako mabadiliko ukoje au drama linaendaje?
Mabadiliko hakuna. Movie ambazo tulikuwa nazo wiki iliyopita ndio leo tena ambazo tupo nazo kwenye ile top 5 ya Bongo Movie Red Carpet. Ya movie ambazo mimi ninazo kwenye kichwa changu, ni maana sijazishika hapa. Movie ya Shaima pamoja na movie ya Kisate.
Jamani, ashakupa naye listi yake, naye hajabadilika. Helen hazikubadilika mbili, hapa pia mbili hazijabadilika. Tumebaki na moja. Ehe, Baja, hebu tumalizie.
Yeah. Movie ambayo namaliza nayo kwa kuitaja tu, lakini si kama ndo ya mwisho, naimalizia tu kwa kuitaja, ni God's Kingdom. Humo ndani yuko Pastor Miamba, yuko Muhammad Funga Funga Jengua. Ayaya kidede.
Okay, kikubwa ambacho wametufunza ni nini?
Ayaya. Yeah, hii hapa ni masuala ya dini. Kwamba inapokuja swala kwamba tunamwabudu Mungu, hakuna mwenye nacho, hakuna sinacho. Wote ni kitu kimoja.
Okay.
Yeah, ila kikubwa nimependa ndani ya hii movie, tunaelewa kwamba Muhammad Funga Funga Jengua ni Muislamu, ila amesimama kwenye upasta.
Okay. Vilivyo.
Yaani ukiambiwa ni Muislamu unaweza ukakataa. Kwa maana kama tako pia kuicheka.
Okay. Yeah, na hivyo ndo tunavyoita vipaji jamani. Kuna nini tena? Kama nilivyokuambia, ukiona ama costering wawili, yani ili jeshi mimi jamani nasemaga achana nalo, likikamata movie lazima lije na kitu. Na ndo kama hivyo, orodha umeshaisikia. Amesema vizuri Baja kabisa. Hamaanishi walivyotaja 1 mpaka 5 basi ndo wamekupangia. Wamekupa tu kama listi. Alafu wewe cha kufanya tupangie sasa kutokana na unavyozitizama. Ipi inafaa kuwa 1 mpaka ipi inafaa kuwa 5. Alafu itakuwa the best. Sisi tutamleta hapa mhusika mkuu, alafu tutajua mengi zaidi. Kwa hiyo cha kufanya wewe tupigie kura yako kwenda kwenye namba zetu unazoziona ili kujua nani kafunika, au sio?
Lights, camera, action!
Jamani, kufikia hapa Bongo Movies naweza kusema haina la ziada. Tunashukuru sana kwako wewe ambaye ulikuwa nasi kwa takriban dakika hizo kadhaa ambazo kiukweli tuna imani umejifunza, umeelimika, lakini pia umeburudika, kwa sababu Bongo Movies ndio nyumba ya burudani na nyumba kuu kabisa ya elimu kwa upande wa sanaa na wasanii kwa ujumla, au sio? Yes, lakini pia natoa shukrani zangu za dhati kwa crew nzima na makostering wenzangu Helen Baja pamoja na Hagai Kifumu. Cha kufanya mimi na wewe tukutane hapa wiki ijayo, same day, same time. Ciao.
Lights, camera, action!